Kati ya wachezaji ambao Yanga inawatarget kuwachukua kutoka Simba ni Che Malone Fondoh, na kwenye hiyo picha ambayo inaonekana inaonyesha tabasamu nzuri sana licha ya timu yake kupoteza mchezo dhidi ya Yanga. So huenda mazungumzo yameshafanyika, ndio maana Che Malone hajachukizwa na matokeo dhidi ya Yanga, yeye amebaki kutabasamu, lakini mbele ya rais wa Yanga, ambapo ikumbuke sio mara ya kwanza klabu ya Yanga wamekuwa wakijinasibu kwamba wao kuna mchezaji wao ambao wanamtamani kutoka klabu ya Simba, ambapo mpaka sasa hawajawahi kuweka wazi ni mchezaji gani ambaye wanamtaka. Lakini baada ya mchezo wa Kariakoo Derby ambayo ilikutanisha klabu ya Yanga pamoja na Simba, ambapo Simba walichezea goli moja, basi ilimuonyesha Che Malone Fondoh akiwa anatabasamu mbele ya rais wa klabu ya Yanga, huku Alex Ngereza akidai kwamba katika watu ambao wana target na Yanga kuchukuliwa kutoka klabu ya Simba basi ni Che Malone ambaye ni beki kitasa wa klabu ya Simba, huku akidai kwamba pengine huenda mazungumzo yameshafanyika na ndio maana matokeo ya kupoteza kwa goli 1-0 basi yeye hayajamuumiza kwa kuwa anawaka kutoka muda wowote ule. Che Malone Fondoh ambaye amejizolea umaarufu zaidi kwa kuwa ni beki ambaye ana uwezo wa kukaba watu ambao ni hatari, basi alionekana akiwa kwenye tabasamu hilo licha ya kuwa timu yake ikiwa imepoteza. Kwa mujibu wa Alex Ngereza anasema licha ya timu yake kupoteza mchezo dhidi ya Yanga, so huenda mazungumzo yamefanyika, ndio maana Che Malone hajachukizwa na matokeo dhidi ya Yanga, yeye amebaki kutabasamu na tabasamu lake mbele ya rais wa Yanga. Aliweza kuzungumza Alex Ngereza ambaye ni mchambuzi wa club, ni mchambuzi wa soka hapa Tanzania, ambaye aliweza kutia neno baada ya kile ambacho kilikuwa kinadhaniwa kwamba mchezaji huyu huenda tayari kama amezungumza na rais huyo wa klabu ya Yanga ambaye ni Engineer Hersi Said ili aweze kutumikia klabu hiyo ya Yanga kama endapo atafikia makubaliano hayo ya kuweza kutumikia klabu hiyo, na ndio maana alionyesha tabasamu wakati timu yake ikiwa imepoteza.